Viwanja vya nini? Hii Leaders.
Viwanja vya Mnazi Mmoja. Nilikuwa nishapunguza tayari.
Na mtazamaji wa Wabobezi TV, ikiwa leo ni Novemba 18 mwaka 2024, ni siku ya majonzi kwa taifa zima la Tanzania, ambapo tumepatwa na msiba wa watu takriban 13 ambao wamefariki siku ya Jumamosi katika ajali ambayo ilitokea kule Kariakoo baada ya ghorofa kuweza kuanguka. Na bado taratibu zinaendelea na tuko hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo ndo tunatarajia hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndo anatarajiwa kuweza kufika hapa ili kuweza kuongoza katika kuaga ama kuwaaga wapendwa wetu ambao wamekwisha kutangulia mbele za haki. Bado tunasubiria miili iweze kufika mahali hapa, ikitokea hospitali ya Amana kufika hapa, lakini pia tunasubiri pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aweze kufika hapa, aungane na maelfu ya Watanzania ambao wamefika mahali hapa Mnazi Mmoja kuweza kuungana na wa ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Kiukweli ni huzuni, ni majonzi ambayo yametawala sahihi. Kama ambavyo unaona ni watu wengi kweli kweli wamemiminika hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja wakisubiri tu ile miili iweze kufika hapa na tuweze kuaga kama taifa, na pengine labda kwa wale ndugu waweze kuwachukua ndugu zao ili waweze kwenda kuwazika katika sehemu tofauti tofauti ambapo wanatokea. Cha msingi ni wewe mbobezi ama mtazamaji wa Wabobezi TV kuendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu tutahakikisha tunakuletea matukio yote ambayo yametokea, ambayo yanatarajiwa kutokea hapa. Akifika Waziri Mkuu tutakujulisha pia. Kama unavyoona baadhi ya ndugu wakiwa wamefika hapa, ni huzuni kweli kweli, ni majonzi ambayo yametawala hapa. Ndugu wanashindwa kuvumilia, ni majonzi makali, maumivu makali, kwa sababu wamewapoteza vijana wadogo kabisa, wamewapoteza marafiki, wamewapoteza ndugu, jamaa, ambao pia kama taifa tunalia, tunahuzunika kwa ajili ya kuwapoteza ndugu zetu ambao wameshakwisha kutangulia mbele za haki. Mtazamaji wa Wabobezi TV, hao ni baadhi ya ndugu na jamaa, marafiki ambao wamefika hapa Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuweza kuwaaga ndugu zao. Kama ambavyo unaona ni maelfu ya watu wako hapa wanawaaga, wamefika kwa ajili ya kuweza kuwaaga ndugu ambao tuliwapoteza. Ni huzuni kwa taifa kama ambavyo nimekwambia. Bado kuna watu mbalimbali wamezidi kuungana na Watanzania kwa ajili ya kutoa pole. Kuna mchezaji Msuva naye pia ameungana na watu kuweza kutoa pole. Kama ambavyo unaona, kiukweli ni huzuni, ni machungu, majonzi ambayo yametawala hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Ni majonzi, ni majonzi kiukweli, ni uchungu. Bado tuko hapa Mnazi Mmoja, mtazamaji, tunahakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kitaendelea kutokea hapa. Ndugu wanashindwa kuvumilia na kukubaliana na hali, lakini ndio hivyo, inabidi tukubaliane na hali kwa sababu ndio imeshakwisha kutokea. Kiukweli hatukupanga wala hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba janga hili litafika, lakini
Ndugu waombolezaji wenzangu, tunaendelea kuwasili katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja.
ni mipango yote ya Mungu. Waombolezaji ni wengi ambao wamefika mahali hapa, wanazidi kuwasili. Ndugu jamaa na marafiki wameendelea kuhudhuria.
Niombe sana sana tuendelee kuwa na subira, tuwe na utulivu wakati wowote kuanzia sasa.
Kiukweli ni majonzi, machungu, hawaelewi wafanye nini, watu hawaelewi wafanye nini kwa hichi ambacho kinatokea hapa, hawaelewi wafanye nini kwa hichi ambacho kinaendelea hapa, lakini haina budi kukubaliana nacho kwa sababu yote ni mipango ya Mungu ambayo
Miili ya wapendwa wetu itawasili katika viwanja hivi. Waandishi wa habari, niwaombe sana, eneo lililopo tutatumia kufanya paredi ya kuingiza mwili wa wapendwa wetu.